Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo dawati la habari kuu linaangazia adha wanayokumbana nayo wakazi wa Dar es Salaam kutokana na ongezeko la joto jijini. Mimi ni Ismail Kawambwa. Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA, kumekuwa na ongezeko la joto nchini ambalo limechagizwa na kusogea kwa jua la utosi sambamba na upungufu wa mvua unaojitokeza maeneo mbalimbali. Kwa kawaida vipindi vya jua la utosi nchini hufikia kilele mwishoni mwa mwezi Novemba, wakati jua la utosi likiwa linaelekea kusini, yani Tropic ya Capricorn, na hali hiyo hujirudia tena mwezi Februari wakati jua la utosi likiwa linaelekea kaskazini. Wastani wa ongezeko la joto duniani katika mwaka 2023 ulifikia nyuzi joto 1.4 na ulivunja rekodi ya kuwa ni mwaka wenye joto zaidi katika historia ya dunia, ukichagizwa na uwepo wa El Nino na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa Tanzania, tathmini zinaonyesha pia wastani wa ongezeko la joto kwa mwaka 2023 ulikuwa nyuzi joto 1, kufanya mwaka huo kuvunja rekodi ya kuwa mwaka wenye joto zaidi katika historia. Lakini je, upande wa wananchi wanazungumza vipi kuhusiana na kadhia hii?
Tunaona kabisa joto linavyoathiri watu, linavyoathiri hata wanyama. Lakini mimi binafsi joto linaniathiri sana. Leo hata ukiangalia ngozi yangu utagundua kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ya kubadilisha maisha yetu tunayoishi ili kupambana na joto hili. Naamini ongezeko la joto ni makosa tunayoyafanya sisi wananchi, raia wa dunia hii ambao tupo ndani ya dunia hii, tunafanya makosa mengi sana ambayo yanatupelekea joto kuwa kubwa sana duniani. Huwezi amini mimi nalala nje kwa sababu ya joto. Naweka kilago barazani, nalala, nakikimbia chumba changu, nakimbia kitanda changu, nakimbilia kulala nje kwa makosa tunayoyafanya. Tubadilike, tulinde vyanzo vya maji, tulinde misitu ili utaratibu huu uondoke kabisa.
Naitwa Karoli Vincent, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Na kusema kweli sasa hivi katika hizi siku mbili ikiwemo leo, hali ya joto imekuwa kubwa sana. Na mtu tunapokaa maeneo tunayoishi sisi na Dar es Salaam na nyumba zilizopo, kidogo hali inakuwa sio nzuri. Yaani hata mtu kukaa ndani unaona bado unapata tatizo sana, kupumua na kuwa shida, kulala ndani na kuwa shida. Lakini kwa kipindi hiki najua ni hali ya ki mamlaka yenye hali ya hewa kama ilivyotangaza wao. Lakini sisi wananchi tunatoa rai tu kwa shirika la umeme nchini TANESCO kuhakikisha basi umeme unapatikanika kwa wakati wote. Ili sasa kipindi hiki cha joto watu wanapokuwa ndani, watu wengine wanatumia hizi AC, wengine wanatumia feni ili waweze kujikwamua basi na hali hii ya joto. Sababu hali ikiendelea kuwa hivi inaweza baadaye tukapata magonjwa mengine ambayo mwisho siku yakawa katika gharama kubwa kwenye matibabu. Cha msingi mimi nawasihi TANESCO tu kipindi hiki cha joto basi hakikisha umeme tunapata kwa wakati ili tuweze kujikwamua na hali hii tuliokuwa nayo.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Ripoti zinaonyesha kuwa mkoa wa Dar es Salaam ni moja kati ya mikoa mitano nchini yenye ongezeko kubwa la joto. Hadi kufikia tarehe 29 ya mwezi Disemba 2023, kituo cha Morogoro kiliripotiwa kuwa na kiwango cha juu zaidi cha joto ikiwa na nyuzi joto 33.9, ikifuatiwa na mkoa wa Tanga na mkoa wa Dar es Salaam ikiwa na nyuzi joto 33.2. Mikoa mingine ni Dodoma na Zanzibar. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News na HabariLeo, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. TSN ni zaidi ya habari.